Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Naam, ndugu zangu katika iman, napenda kuchukua fursa hii kufanya taraju. Mimi ndugu yenu Abuu Hilaal Al-Hilaaly, kutokana na klipu yangu iliyoenea katika mitandao nikiimba shairi aliyoandika ndugu yangu katika iman, katika masalafi, shairi ambalo likimkaribisha shekhe wetu mbora Sheikhuna Al-Fadil Abul Fadli Qasim bin Mafuta hafidhahullahu ta'ala. Hakika shairi ile nimeliimba katika mfumo ambao si wa kisheria katika uimbaji wa mashairi na haukubaliki kisheria, na ninakiri hilo kutokana na sheria inavyoeleza. Nimefanya makosa na mimi niliimba hilo shairi kutokana na mahaba tu ya kumkaribisha shekhe wetu kutokamana na muda mrefu hatujaonana naye, vile vile kutokana na juhudi kubwa aliyofanya katika dini, kwa ikanipelekea kuyaimba maneno yale ambayo yaliokuwa katika mfumo wa mashairi katika sura ambayo haikubaliki sheria, na sura hiyo ambayo niliyoiimba mimi ambayo haikubaliki sheria, nimejaribu kuelezwa na mashekhe na ndugu zangu katika iman, na nimefahamishwa kwa sababu nilikuwa sifahamu, na alhamdulillah nimepata kufahamu, na ninarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, astaghfirullah wa atubu ilayhi. Hakika nimeimba katika mfumo ambao si wa kisheria, na katika uimbaji huu kuna makosa na yamebainika kutokana na sauti na namna ambayo niliyoimba. Kuna makosa ambayo yanafahamika na yamekatazwa katika sheria. Kwa hiyo namuomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala na narejea kwake yeye. Vile vile nawataka radhi ndugu zangu ambao mimi imekuwa sababu ya kuleta taharuki katika da'wa hii, na baadhi ya mahizbi kutumia chansi hii ya mimi kuteleza na kuwajumuisha masalafi wote kwamba ndio waliofanya jambo hili. Hapana, bali ni mimi ndiye niliyefanya na nimeteleza, na nilifanya hivi kutokana na mimi kutokujua, na wala hizbiyun hadahumullah, mahizbi wasidhania kwamba ni masalafi wote wanaliafiki hili au ni Sheikh Abul Fadli pia analiafiki hili. Hapana, ni mimi kutokamana na mimi kuteleza, na nilikuwa sifahamu kutokamana na qillatul ilm, kwa sababu mimi ni talibul ilm. Kwa katika hili namtaka msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, astaghfirullah wa atubu ilayhi. Wallahu a'la wa a'lam.